Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu na jinsi Mungu anaendelea kutuongoza na kutulinda katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tusichoke katika kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu hata siku moja. Hata tunapokutana na changamoto, sisi tuendelee tu kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Yudithi, sura ni ya 4, tutasoma kuanzia mstari wa 9 hadi wa 15. Wanaume wote wa Israeli wakamlilia Mungu, wakijinyenyekeza mbele yake na kufunga. Wao, wake zao, watoto wao, mifugo yao, kila mgeni miongoni mwao, kibarua na mtumwa aliyenunuliwa, wote wakavaa mavazi ya gunia. Wanaume wote walioishi mjini Yerusalemu, wanawake wote pamoja na watoto, wakasujudu mbele ya hekalu wakiwa wamejipaka majivu kichwani na kutandaza mavazi yao ya gunia mbele ya Bwana. Wakiwa wamevaa mavazi ya gunia, waliizunguka madhabahu wakimwomba Mungu wa Israeli kwa moyo wote, ili asiruhusu watoto wao watekwe, wake zao kuchukuliwa mateka na miji yao kuangamizwa. Wakamsihi Mungu asiwaruhusu watu wa mataifa kutekeleza nia yao ya kuliangamiza hekalu na hivyo kulitia najisi. Bwana akazisikia sala zao na kuyaona mateso yao. Alifanya hivyo kwa sababu watu wa Yuda na Yerusalemu waliendelea kufunga wakiwa mbele ya hekalu la Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku nyingi. Kuhani mkuu Yoakimu, makuhani pamoja na wahudumu wote wa hekalu la Mungu wakiwa wamejifunga mavazi ya gunia viunoni, wakatoa dhabihu za kuteketezwa kila siku, matoleo ya hiari ya watu wa dhabihu zilizoletwa ili kutekeleza nadhiri. Wakatia majivu kwenye mavazi yao kumlilia Bwana wakimuomba alihurumie taifa zima la Israeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, namshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Namshukuru Mungu kwa ulinzi na jinsi Mungu anatuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Ni kuendelea kuomba baraka, kuendelea kuomba mazuri kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo, somo ambalo tumesoma ni somo la kujiandaa kwenda vitani. Mada yetu ya leo ni kumwomba Mungu ahurumie taifa letu. Kuomba Mungu ahurumie taifa letu. Ninaposema taifa letu, namaanisha nini? Taifa ni wewe, Mungu akuhurumie. Taifa ni familia yako. Taifa ni kikundi chetu cha sala. Taifa ni mahali ambapo unakaa. Taifa ni parokia yako.
Taifa ni wilaya au mkoa wako. Taifa ni nchi yako. Taifa ni ulimwengu mzima. Taifa ni watu wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunataka tuombe Mungu akahurumie taifa letu zima. Huruma yake Mwenyezi Mungu kwa wagonjwa ni dawa. Huruma yake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wamepagawa ni kufunguliwa. Huruma yake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanatafuta kazi ni kupata kazi. Huruma yake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao hawana amani katika kazi, katika ndoa zao ni kupata amani. Huruma yake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanapigwa vita kazini ni kupata utulivu, kupata mema na kupiganiwa na Mwenyezi Mungu. Somo hili la leo ni sala kabla ya vita. Mbele yetu kuna vita. Kuna timu ya Holoferne ambayo wanataka kuja kupigana na Waisraeli na taifa lake Mwenyezi Mungu, ambao taifa la Mungu linataka kwenda kupambana nao. Lakini kabla ya kuingia katika vita, kabla ya kwenda katika vita, wanasali, wanajiandaa kabisa, kwa sababu wanajua hivi vita sio vyao, ni Mungu anaenda kuwapigania. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Mungu anaenda kuwapigania. Kwa vile Mungu anaenda kuwapigania na wameona hawana uwezo, hawana vifaa vya kuvita, hawana mamlaka, hawana ushawishi mkubwa serikalini, ni wanyonge. Si tufanye nini? Tumulilie Mwenyezi Mungu kabla hatujaenda kwenye vita, ili tuweze kukabidhi vita kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kutuhurumia, na tunapoenda kuingia kwenye vita tukatoke hapo tukiwa washindi. Tukatoke kwenye vita tukiwa washindi. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiwa washindi. Tukatoke kwenye vita tukiwa washindi. Na tukitaka tushinde hivyo, tuweke Mungu mbele, tumtangulize Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kwenye somo, wanaume wote wa Israeli wakamlilia Mungu wakijinyenyekeza mbele yake na kufunga. Yaani wanaume wanamlilia Mungu. Kama wanaume wanamlilia Mungu, wamama watafanya nini? Hata watapiga ukunga, watalia zaidi. Wakajinyenyekeza mbele za Mungu na kufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kufunga. Neema ya kufunga. Angalau sisi kama wana Padri Pio, na kisha kila Ijumaa ni siku yetu ya kusali na kufunga. Unafunga kwa sababu vita ambavyo unaenda kukutana navyo, mambo unaenda kukutana naye ni makubwa. Utaweza tu ukiwa umesali na kufunga. Nasali na kufunga. Sasa hata wababa walifunga. Na sio wao tu, wao, wake zao, watoto wao, mifugo yao, kila mgeni miongoni mwao, kibarua na mtumwa aliyenunuliwa, wote wakavaa mavazi ya gunia.
Yaani tunapofunga na kusali, sio wewe peke yako, tunafunga wote. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama kwa familia, na wafundishe hili jambo. Hata kama ni kwa familia yako, kuna jambo fulani unataka kusali, kufunga na kusali. Ebu funga na usali na familia yako yote. Shirikisha watu wote ili kwa pamoja tuweze kuomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Kwa pamoja tuweze kuomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mtu alishirikishwa kwenye haya maombi ya kufunga na kuomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Kila mtu walisujudu mbele ya hekalu wakiwa wamejipaka majivu kichwani na kutandaza mavazi yao ya gunia mbele ya Bwana. Kujisalimisha mbele zake Mwenyezi Mungu. Kujisalimisha mbele zake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe, je, unajisalimisha mbele zake Mwenyezi Mungu? Unajilaza mbele zake Mwenyezi Mungu? Unapofunga na kusali, unajiweka mbele zake Mwenyezi Mungu, unajifungua kwake Mwenyezi Mungu, unamwambia kila kitu kuhusu maisha yako. Unamwelezea kila kitu. Usifiche Mungu chochote. Anajua, lakini wewe jieleze mbele zake Mwenyezi Mungu. Wakiwa wamevaa mavazi ya gunia, waliizunguka madhabahu wakimwomba Mungu wa Israeli kwa moyo wote, ili asiruhusu watoto wao watekwe. Walimuomba Mungu wakizunguka madhabahu. Walimuomba Mungu kwa moyo wao wote. Kwa moyo wote. Wakati mwingine tunamuomba Mungu ile hali hatuombi na moyo wote. Moyo wako uko mahali pengine. Kuna mahali pengine unashikilia. Unapokuja mbele zake Mwenyezi Mungu, omba kwa moyo wote na kumaanisha. Tunaposema tunasali, sali kwa moyo wote na kumaanisha. Sali kwa moyo wote na kumaanisha. Tukifanya hivyo, ukifanya hivyo utaona tofauti. Na wanasimama na nia zao, na hizi nia ni ndio hata sisi zinatusumbua katika maisha yetu. Wanasema waliomba Mungu kwa moyo wao wote ili asiruhusu, Mungu asikubali watoto wao watekwe. Jamani, watoto wetu wametekwa. Nimewaambia jana, nilikuwa kwenye huduma, kwenye misa, watoto wakalipuka mapepo. Watoto wametekwa, wamefungwa akili, afya mbaya.
Wamesukumwa kwa mambo ya ulevi, maisha machafu ambayo hayamtukuzi Mwenyezi Mungu. Ni watoto wetu wametekwa. Shetani amemteka. Watoto wetu wametekwa na nguvu za giza. Wengine wameingizwa kwa vitu za Illuminati, vitu za kishetani, za kuabudu mashetani. Tunaomba Mungu asiruhusu watoto wetu watekwe. Sisi tumenyamaza, watoto wetu wamefanya nini? Wametekwa. Wametekwa na magonjwa. Watoto wanakaa vizuri, wakati wa kutaka kufanya mtihani wanaanza kuumwa. Hawawezi fanya mtihani kwa sababu ya afya mbaya. Watoto wametekwa mpaka hata ukiwaongelesha hawataki kusikiliza wewe kama mama yao, wewe kama mzazi. Hawataki kukusikiliza wewe. Watoto wanapata mikosi, wametekwa, wanapata mikosi, maajali, sijui nini, vitu ambavyo hazieleweki katika watoto. Ni kusali Mungu asiruhusu watoto wetu watekwe. Kwenye maombi ya leo, ombea watoto wako katika nyumba, wataje kwa majina kwamba Mungu usiruhusu watoto wangu watekwe, fulani na fulani na fulani na fulani. Kuna watu ambao wanawatafuta. Ukisikia kutekwa, kuna wale ambao wanawatafuta, wanatumia nguvu za giza, wanatumia ushawishi, wanatumia vizawadi, wanafanya nini? Wanawateka na uchawi, wanawateka na nini? Wanachukua nyota ya watoto wako. Watoto wako walitoka chini wakiwa vizuri, wanashika masomo. Siku hizi hawashiki chochote. Siku hizi hawashiki chochote. Kwa nini? Wametekwa watoto. Kumbuka, mtu akiteka au akivuruga watoto wako, amekuvuruga kabisa, kwa sababu akiba yako ni hao watoto. Hawa watoto ndio watakusaidia. Hawa watoto ndio watakubadilishia maisha. Sasa tusiruhusu watoto wetu watekwe, tuwaombee, tuombe huruma yake Mwenyezi Mungu juu ya watoto wetu. Wametekwa, hawataki kuoa, hawataki kuoleka, wamefungwa uzazi, wametekwa. Tusikubali wake zao kuchukuliwa mateka na miji yao kuangamizwa. Haya ndio mambo inafanyika. Wakamsihi Mungu asiwaruhusu watu wa mataifa kutekeleza nia yao ya kuliangamiza hekalu na hivyo kulitia najisi. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa mataifa wamejitolea kuja kuliangamiza hekalu, kuharibu. Siku hizi kanisa linapigwa vita, hekalu la Mwenyezi Mungu. Mapadri wanapigwa vita, hasa wale ambao kwenye huduma. Watu ambao hawamchi Mungu ndio wanaongea vibaya kuhusu kanisa. Hata ndio wanaona makosa ambayo inafanyika. Mwambie, mnaonaje makosa na nyinyi hamuko ndani?
Wanataka wapige kanisa vita ili kazi ya Mungu isiendelee. Hiyo ni ilikuwa nia yao moja ya kuombea kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, ni jukumu letu la kuombea mlezi, ni jukumu letu la kuombea mapadri, ni jukumu letu la kuombea kanisa nzima, ili Mungu akalilinde kanisa liongezeke, huduma zikuwe kubwa, tuendelee mbele vizuri bila kukwama mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Bila kukwama mahali popote. Kwa hivyo nia yetu ya kuombea kanisa kila siku isitoke kwenye kinywa chako. Kila wakati tunapoamka kusali, kumbuka kuombea kanisa. Mashambulizi ni mengi, kanisa linapigwa vita. Ndio maana hata nchi zingine unapata wanasema kumfundisha somo la dini ni bure, toa. Usifundishe dini hapa, fundisha tu science na hesabu, mambo mengine Kiingereza, lakini dini usifundishe. Wanatoa. Jamani, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Tukiacha Mungu kando, tukiweka Mungu kando, tukiacha kanisa lipigwe vita, mambo ya kimungu ipigwe vita, nani atatutetea? Na mtetezi wetu ni Mungu. Kwa hivyo ilikuwa nia yao kwamba Mungu asikubali watekeleze nia yao ya kuangamiza kanisa na kulitia najisi. Hawa watu wanapotaka kuangamiza kanisa, wanataka wakishavuruga kanisa, ikivurugika, hata hiyo nyumba ambayo mmeijenga kama kanisa, waweke hapo hata kilabu, waweke hapo mahali pa kuuzia pombe, ikuwe bar, ikuwe disco, ikuwe sijui nini. Yaani ni kulitia najisi, kuliharibu kabisa. Kuliharibu kabisa, tusikubali. Ni maombi tu, tukiitisha na huruma ya Mungu, Mungu atatuhurumia taifa letu zima. Tumsifu Yesu Kristo. Nafurahia kabisa kwa sababu mstari wa 13 unasema Bwana akazisikia sala zao na kuyaona mateso yao. Naomba Mungu akasikia sala zako na akaone mateso ambayo unapitia. Mungu akisikia sala zako na kuyaona mateso yako, atajibu, ataachilia huruma yake ambayo itaondoa mateso katika mikononi mwako. Ataachilia huruma yake ambayo itakufungua kwa njia moja au nyingine. Alisikia sala zao. Naomba Mungu akasikia sala zako. Wewe mwana Padre Pio, maombi ambayo unamlilia Mungu kila siku, unapoamka kusali, unapochukua Biblia kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu, naomba Mungu akasikia sala zako na akayaone mateso ambayo unapitia. Mateso katika kazi, kule ambako unafanya kazi, wenzako wanakutesa, wanakudhulumu, wanakunyanyasa, Mungu akayaone. Katika familia yako mnapitia changamoto za magonjwa, madeni, vitu mbaya mbaya vinawatesa, mapepo, nguvu za giza zinawasumbua. Naomba Mungu akaone mateso yenu. Mungu na akayaone mateso yenu.
Alifanya hivyo kwa sababu watu wa Yuda na Yerusalemu waliendelea kufunga wakiwa mbele ya hekalu la Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku nyingi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alisikia kilio chao na akayaona mateso yao kwa sababu watu wa Yuda na Yerusalemu waliendelea kufunga. Jamani, kumbe sio tu siku moja. Endelea kufunga na kusali mpaka Mungu akajibu maombi yako, mpaka Mungu akakuhurumia. Naendelea kufunga na kusali. Endelea kufunga na kusali. Mwana Padre Pio, endelea mpaka kieleweke, mpaka tupate kile ambacho tunaomba kutoka kwa mikono za Mungu, mpaka Mungu atuhurumie, mpaka tukutane na huruma ya Mungu. Usiache kufunga na kusali, naendelea. Kumbe tunapoendelea kufunga na kusali, tunaguza moyo wa Mungu. Tunapoendelea kufunga na kusali, maombi yetu inafika kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Tunapoendelea kufunga na kusali, kuna kitu cha kipekee cha kimungu ambacho kinafanyika kwetu. Kwa hivyo usiache kusali, usiache kufunga. Hata kama tunasema sisi kama wana Padre Pio tunafunga siku ya Ijumaa, hata ukitaka kuendelea, bora upate kile ambacho na nini unaomba. Na makuhani wakiwa nao pia wamejifunga mavazi ya magunia viunoni. Yaani hata sisi makuhani tunajiunga katika kufunga na kuomba toba na kumlilia Mwenyezi Mungu. Mimi kama mlezi wenyu najiunga na nyinyi. Na wakatoa dhabihu, sadaka za kuteketezwa. Watu wakawa na matoleo ya hiari na dhabihu zilizoletwa ili kutekeleza nadhiri. Kumbe sala kama hii inakuwa ni sala ya nadhiri. Watu wanasimama na sadaka yao, watu wanasimama na matoleo yao maalum, alafu padri anaunganisha na sadaka ya mkate na divai, anatoa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu ili kutekeleza nadhiri. Tuendelee kujifunza kusimama na sadaka zetu, kumtukuza Mungu, kumlilia Mungu, zinajiunga na kwenye kufunga kwetu, kwenye kusali na kuomba Mungu atuhurumie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukitaka kwenda kwenye vita, ambaye maombi yetu ni ya vita kila wakati, tunapambana na mambo mengi, lazima tujiandae. Wezi amuka tu hivi unasema naenda vitani, jiandae. Funga, sali na kufunga, jiandae. Jiandae na neno lake Mwenyezi Mungu. Jiandae na sadaka yako. Jiandae na kufunga. Jiandae na vitu vingi. Eka maisha yako vizuri. Jiandae kwa kutumia sakramenti ya kitubio.
Tujiandae ili tuweze kuenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukeni kazi yetu sisi kama wana Padri Pio ni kuombea ulimwengu mzima, kuombea taifa nzima. Na tunapambana na nguvu za giza, tunapambana na mapepo, tunapambana na vitu za baharini, mapepo za kutembea, za kupanda kwenye miti. Mapepo ziko zinapanda. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati niliwaambia nilikuwa kwenye deliverance ya kuombea shule, niligundua kumbe kuna mapepo ambayo inakaa kwenye miti. Yenye majini ilikuwa imekaa kwenye miti. Kuna mapepo ambayo inakaa, ilikuwa imeweka zingine kwenye choo. Watoto wanapoenda hapo wanapata nguvu. Wakirudi darasani hata huwezi papana na hao watoto, wanakuwa vitu vingine. Napambana na vitu kama hizo. Tumsifu Yesu Kristo. Zingine zilikuwa zimepandwa kwenye goal post, goal ya mpira, goli ya kuchezea mpira. Nilipokuwa naomba mtoto akatoka mbio na akaenda kung'oa goli, akaing'oa. Jamani, tuombe. Hizi nguvu za giza ziko. Hizi vitu ambavyo tunapambana nazo ni za ukweli, zipo. Ni kwa kusali, kwa kufunga, kwa kusimama na sadaka zetu, kwa kujinyenyekesha. Tunyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu. Tukijinyenyekesha mambo mengi yatatendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki, lakini itisha huruma yake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu atuhurumie kama taifa kulingana vile nimeeleza. Atuhurumie, na huruma ya Mungu itafanya tutakuwa washindi. Huruma ya Mungu itafanya adui zetu zote wanapokuja kupambana na sisi watakutana na fire. Hawataweza kustahimili ule moto ambao unaenda kuwaka. Hawatastahimili zile nguvu ambazo tuko nazo, zitakuwa ni fire. Wenye wanadhulumu na kututesa kazini, kwenye huduma, kwa familia zetu, majirani zetu ambao wanatusumbua, wanaturushia vitu, wanakuja kuanga kwetu, ndoto mbaya, magonjwa, vitu ambazo zinatudhulumu zinaenda kuondoka. Letu ni kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu ya Roho Mtakatifu. Naitisha neema nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naitisha na moto wa Roho Mtakatifu na damu takatifu Yesu Kristo. Naomba Mungu akasimame na kila mmoja wetu kwa njia ya kipekee. Mungu, kuna mashambulizi na kuna vita vingi mbele yetu. Tunaomba utuandae tuende kupambana nazo, na tunajua kwamba unapotuandaa ni wewe mwenyewe unaenda kupigana. Maadui zetu hawatatuweza, wanaotupangia mabaya hawatatuweza. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Tunavunja na kuharibu na kuvuruga mabaya ambao wanatupangia. Mungu, angalia vile watoto wako wamejinyenyekesha mbele yako, hata na kufunga na kutolea sadaka. Mungu, wahurumie watoto wako. Tunaitisha huruma yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Tunaitisha huruma yake Mwenyezi Mungu juu yetu, kwamba Mungu katuhurumie sisi wana Padri Pio, katuhurumie katika kutenda kazi, katuhurumie, huruma yako ikuwe juu ya maisha yetu. Unapotuhurumia, unapoachilia huruma yako juu yetu, Mungu inua huduma ambazo tunafanya, tuinue maisha yetu ya kiuchumi, inua familia zetu zipate amani. Tuinue wagonjwa katika familia zetu waweze kupona. Huruma yako iwe dawa kwa wagonjwa. Huruma yako iwe dawa kwa wagonjwa. Iwe dawa kwa wale ambao wako na shida mbalimbali. Iwe dawa kwa wale ambao wanateseka kwa njia moja au nyingine. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ukatembee. Tembea ukifuta mabaya zote. Mungu, tunajua maadui na watu wengi ambao hawatutakii mema wanakaa chini kupanga jinsi ya kutuangamiza. Tunaomba tu Mungu usikubali watuangamize. Tunaomba tu Mungu usikubali watufanyie chochote kibaya. Tunaomba tu Mungu utupe nguvu ya kupambana nao na kuwashinda. Wajue kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Vita vyote ambavyo tunapitia tunaviweka katika mikononi mwako. Huruma yako inatukabidhi ushindi. Huruma yako inatukabidhi ushindi. Naomba tuwe washindi na tuwe washindi kabisa. Yesu, endelea kutawala katika maisha yetu. Yesu, endelea kutawala katika familia zetu. Endelea kutawala katika maisha yetu ya uchumi, katika afya zetu, katika njia zetu za kutafutia riziki, katika miradi zetu. Achilia huruma yako ikashika nyanja zote za maisha yetu. Mungu tubariki, kuanzia kwa mlezi mpaka kwa sisi wana Padri Pio wote, tuweze kukutana na baraka ambazo zimetoka katika mikononi mwako. Huruma yako ikae na sisi kila wakati Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padri Pio. Kafikisha majina yetu kwa altari yake Mwenyezi Mungu ili tukutane na huruma yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Na wekeni ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwabariki. Tusali na tuitishe kweli huruma yake Mwenyezi Mungu ni kusali na kufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, tuombeane na wapenda.